Stori ya kwanza bana hii leo ni stori ambayo imeandikwa na gazeti la Nipashe na ni ripoti ya uchunguzi. Habari hii inaandikwa kwenye ukurasa wa 4 ikisema mikopo 10%, wakopaji waanika ulaji vigogo halmashauri, lakini wadaiwa wana mtandao wa rushwa, asiye na ndugu kupata mkopo ni mtihani.
Hapati. Lakini afisa maendeleo siku ile unajua alituambia kwenye kikao cha Maisha Fresh kwamba hivi vitu vipo.
Sasa hii ni nchi nzima. Hii ni nchi, alisema alikiri kwamba vipo.
Ah no, sio kwamba vipo, yani alisema kwamba mikopo ipo na inatolewa na nini, na vijana tusiogope kwenda kukopa.
Brother, mikopo miaka yote ipo. Sema kuipata ni mchongoma. Kwanza unakutana na kamtu kamoja yako. Kwanza picha linaanza, unaenda ofisini unakuta kameacha koti. Naambiwa kameenda kunywa breakfast. Baba utakaa pale halmashauri utasugua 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 utasugua.
Utatazama lile koti mpaka ulikariri.
Hatimaye kanakuja. Kwa kujivuta au kanapiga story. Kakifika pale akamwambia, wewe nani wewe? Ah, wewe ni kijana wewe. Unajua kuna watu wana sura za kizee kama mimi. Wewe ni kijana, are you sure? Kanaanza kwanza hapo, kumbuka mmejikusanya, labda umeenda, so unajua zile marafiki zako, mtoto wa nani na nani na nani, na mnaheshimiana, mmetengeneza kikundi kenu.
Yeah. Kabisa.
Kwa na we dada wewe, wewe si unanzao kama saba wewe. Kijana wewe. Kwa picha linaanzia hapo. Baada ya hapo unaambiwa sasa, mnatokea wapi? Mtaa gani? Mwenyekiti wa mtaa wako? Yaani unajua ile customer care.
Anawatambua? Haipo kabisa.
Kwa siku ya kwanza hiyo mnapigwa kwanza maswali, afu mnaambiwa sasa form ziliisha, njooni Ijumaa. Unaona? Picha linaanzia hapo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo of course imeonekana kuwa ni tatizo sana. Sasa serikali iliunda kile kikosi kazi wakati fulani cha kina Profesa Samuel Wangwe.
Ndio. Yeah.
Kina Profesa Samuel Wangwe pia wanakiri ya kwamba kule ulikuwa unapigwa hayo mazingira na nini na nini ili mikopo ije itolewe kwa vikundi hewa.
Okay.
Kwa hivyo jamani, wakati serikali ikijipanga kurudisha utaratibu, tutakuja kuonana wabaya hivi hivi.
Kwa kumbe walikuwa wanatengeneza vikundi hewa nini, wanapiga
Halmashauri. Yes, kabisa kabisa. Kwa ndo maana ukienda yani unagaragazwa kwenye matope ili kesho ukifikiria kurudi useme nitaenda wiki ijayo, nitaenda wiki ijayo, nitaenda wiki ijayo, nitaenda wiki ijayo.
yeah. Uchoke tu, yani uchoke tu mwenyewe.
Mfano mimi mpaka napita kwenye age ya kijana. Sikuwahi kurudi tena. Kwa hiyo kidogo of course tulijaribu kabisa, vizuri kabisa.
Ah, kumbe ulishakwenda kujaribu eh? Okay.
Tena nikiwa bado kijana barobaro.
Barobaro kabisa.
Acha sasa hivi watano, acha sasa hivi kijana bye bye.
Mlikuwa kikundi cha watu wangapi? Imagine.
Na tulijipanga kabisa, unajua ile age tume na nini na nini, vigezo vyote, jinsia tumebalance, dini tumebalance.
Mna mipango yenu mizuri kwamba tukifanya tufanye hivi tufanye hivi.
Mfano mimi ni John, tukamtafuta pia Sadati, Suleiman, unaelewa, yani nice kabisa, tukawa na katiba yetu na nini. Picha linaanza kwanza, yani kwanza haya kwa kuyaangalia tu usoni haya, pesa haitarudi haya. Bwana, story ya tano, Biteko aibana TANESCO asema Watanzania wanataka umeme.
Ya tano?
Tanzania yetu ni ya umeme, si mambo mengine wala nini. Biteko aibana TANESCO asema tufanye tufanyavyo, lakini Watanzania wanataka umeme. Habari hii imeandikwa ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo.
Okay.
Watanzania wanataka umeme.
Wanataka
Na kumekuwa na katika katika hivi karibuni, kwa hivyo kwa kweli amepiga penyewe, maana Watanzania wanataka umeme.
Umeme.
Na imeandikwa na magazeti mengi, lakini kwa namna ya pekee nimeona gazeti la Habari Leo wameiandika kwa uzuri ya kwamba Biteko abana TANESCO akisema hakuna longolongo, hakuna sijui maji kupwa maji kujaa, hakuna sijui tuna matengenezo.
No longolongo.
Nye matengenezo kila siku hayaishaji, haipiti wiki na matengenezo.
Halafu kitu kingine, unajua mimi kwa mfano huu mgao wa sasa naona kama of course kuna taarifa TANESCO ametoa, na nadhani pia taarifa za kila mikoa, nadhani TANESCO za kila mikoa zinatoa taarifa, hata sisi hapa Shinyanga kuna taarifa of course kuanzia leo, lakini yani hawatupi sababu, wanasema tu sijui uzalishaji tu kutokana na sijui na kupungua kwa uzalishaji umeme na nini, lakini hawatuambii kwa nini huo uzalishaji umepungua.
Ndio. Ndio, wanajitahidi kutoa. Ndio. Of course wanafanya kazi nzuri sana. Ndio.
Yani shida ni nini, kwamba ni nini hasa tatizo?
Shida ni nini?
Sijui kama unanielewa.
Lakini pia wakati wanatuambia hivyo, watu fafanulie pia, mbona kwenye ile miaka mingine ile 6 mambo hayakuwa hivi?
Yes.
Yaani sawa mnasema watu walikuwa wakarabati mitambo. Ndio miaka yote hii mbona, yani mbona hapo kuna inamuogopa?
Kwa hiyo mitambo na yenyewe ilikuwa inamuogopa jamaa au?
Kwa sababu unajua mitambo ni vitu visivyo na uhai.
Yes,
kwa hiyo kama vilikuwa vikarabatiwi maana vingebuma.
basi Mbona vilikuwa vizimi? Na maana mitambo na yenyewe iliogopa.
Ndio shangaa.
Yani kwa hiyo kuna namna ambavyo kwa kweli TANESCO, hebu tuwekane vizuri hapa. Yani watu hatuelewi huku Uswahilini.
Kwetu Bubweto leo hatuna umeme jioni, kesho hatuna umeme jioni, Jumamosi hatuna umeme jioni, Jumapili hatuna umeme siku nzima.
Kwa sababu TANESCO mkoa wa Shinyanga ni wateja wetu.
Basi sawa.
MezaKurasa.